Kushoto na kulia kumependeza kwelikweli. Nina maua hapa ambayo yameketi. Tuanze na kutukufahamu kwa jina lako.
Naitwa Rosemary Silas.
La Rosemary Silas yu hapa ambayo tutakuwa naye, lakini pia kushoto kwangu ninaye mwingine, mkononi kwake ana riboni ya klabu ya Yanga, lakini sina maana hiyo. Twende tukamfahamu kwa majina, tukofahamu.
Angel Ernest.
Hawa ndio wageni wangu ambao nipo nao hapa moja kwa moja, la mimi nenda kazungumze nao. Mwezi wa tatu, Jumamosi hii ni siku ya mwanamke duniani. Nyinyi kama wanawake, hii siku kwenu nyinyi mmejiandaa vipi kuipokea siku hii nzuri kwenu?
Tumejiandaa vizuri kuipokea kwa sababu ni siku muhimu kwetu, lakini pia tuko tayari kusherehekea siku yetu, maana tunafikiri kumbe, tunadhani kumbe serikali inatutambua kwamba na sisi tupo katika nchi yetu, ndio maana imetupa siku kubwa kwa ajili ya kusherehekea siku yetu wanawake.
Okay. Okay. Ndio. Rosemary anasema serikali imewakumbuka na wao, kwa hiyo ndio maana wako hapa kusherehekea siku yao. Je, kwake Angel na yeye anasemaje kuelekea siku ya mwanamke duniani?
Sisi kwanza tunafurahi, kwanza ni siku yetu, pia dunia inatutambua kwamba uwepo wa kina mama tupo, hivyo tunaifurahia siku yetu kwa sababu ni siku ya kujidai, siku ya tarehe 8.
Okay.
Yes.
Nyinyi mna siku yenu kama hiyo mlivyosema, mwa serikali dunia inawatambua kwamba na nyinyi mna siku yenu makususi kabisa kuelekea hiyo siku. Angel, wewe kama mwanamke, wewe kama mwanamama, ni nini haswa ambacho unakiona kwamba hii siku kwangu mimi naikumbuka, kila ikifika nakumbuka nilifanya jambo fulani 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 kuelekea siku ya wanawake?
Yeah, kwa sababu mimi ni mjasiriamali, pia tunachapa kazi kama unavyoona mama sasa hivi anajishughulisha hivyo.
Okay. Okay. Mjasiriamali wa nini Angel?
Mziki, najishughulisha na mziki. Yes.
Kwa hiyo muziki kwa aina nyingi, kuna muziki wa Injili, kuna muziki wa kaswida, kuna muziki wa taarabu, kuna muziki wa dance mnaita bongo flava. Muziki gani labda nyinyi mnadili nao?
Bakrut au Bongo Flava.
Okay.
Yes.
Yote kwa pamoja. Kwa hiyo wewe ni mwimbaji.
Yeah.
Na mtazamaji wangu, leo nimepata bahati nakutana na watu ambao wanatumia sauti zao kutupa burudani, na mimi ni mgonjwa kweli kweli wa sauti. Kabla na yote niimbie kidogo basi. Japo kitu chochote kidogo tu Angel, kidogo tu. Na huu ndio ugonjwa wangu ukisikia hivyo. Ingekuwa mambo yangu ya mpira ningesema twende uwanjani ukanipigie danadana. Hebu kidogo basi.
Nayo kizambe motindo ya pasi banyokolio yaka pembeni ya salise wayo ya motema tovanipo mwana tomeseninga nayo dunia tobani bobwana kimininga na miso ya mama esalima binayo okomi na pasi na dhate noko ya na Kenya yoko zayo tosonga na Kinshasa ya elogi mapasa lokulu fami oti wapi.
Yatosha, yatosha. Huyo anaitwa Angel. Nimepata burudani hapa na bila shaka mtazamaji wangu nao umepata burudani kwa sekunde chache hizi ambazo ametupitisha pamoja kwa moja. Anatumia sauti yake kama mjasiriamali kuhakikisha anapata kile ambacho anakipata. Nitarejea kwake kufahamu safari yake ya sanaa alikoanzia mpaka alipofikia. Wimbo kutoka katika taifa lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hatimaye akifanya cover hapa moja kwa moja. Ngoja turejee kwa upande wa pili huku nako tumsikilize, na yeye ni mjasiriamali wa nini. Karibu.
Mi pia nafanya mziki, ndo kazi ambayo naifanya kunipatia kipato.
Okay. Kwa hiyo nyinyi wote ni wajasiriamali wa sauti.
Ndio.
Hapa tutapata sauti, huku tumepata tayari na huku nako bila shaka tutapata sauti. Mimi ni mgonjwa sana wa kusikia mtu aliponiambia kwamba anaimba basi napata wazimu kweli kweli. Hebu na wewe tusikie kile ambacho unakifanya.
Wewe Mungu tu unayestiri wingi wa dhambi, tena unayesafisha dhambi za watu hata kama ni chafu. Wewe Mungu tu unayestiri wingi wa dhambi, tena unayesafisha dhambi za watu hata kama ni chafu.
Mpo Wokovu, tupo ndani ya Kwaresma. Kipindi hiki tunapata na nyimbo kama hivi, basi pasina shaka Kwaresma inaenda vizuri vile vile, au sio? Kwa hiyo ni wakati mzuri kweli kweli. Mimi niseme yatosha. Hawa ni kina dada ambao leo hii nazungumza nao hapa moja kwa moja kuelekea siku ya mwanamke duniani, na tumefahamu kwamba wao wanatumia sauti zao ili kujipatia kipato na kufanya maisha mengine yasonge mbele. Angel, umeniambia wewe unatumia sauti yako na tumeisikia sauti yako ukiitumia kwa uzuri kabisa hapa bila shaka yoyote. Safari yako ya muziki, ni mwanamuziki gani wewe labda alikushawishi ama kupenda mpaka kwa sababu mimi natamani na mimi niwe mwimbaji kama hivi?
Kwanza napenda mziki wa Kikongo kama Mbilia Bel, huo ndo alinifanya nitamani mziki na pia niupende mziki mpaka kufikia hapa nilipo.
Okay. Okay.
Yes.
Changamoto gani unakutana nazo?
Changamoto ni nyingi, lakini kama mchapakazi, mwimbaji pia lazima ukubaliane nazo kwa sababu ni ndani ya safari. Yeah.
Wakina dada nyinyi mnakutana na changamoto nyingi sana katika majukumu yenu huko, inasemekana hivyo. Kwenye muziki huku changamoto gani ambayo unakutana nayo unasema hakika mpaka nimefikia hapa nilipofika, nimepitia kwenye changamoto nyingi, ama bado kuna changamoto unakutana nazo? Sema nao, siku ni yenu ya wanawake hii.
Changamoto ni nyingi, lakini tunapokutana nazo tunakabiliana nazo na tunazimudu pia, tunaendelea na safari. Yes.
Haujawahi kukutana, najua kwenye mabendi haya ambayo mnazunguka, unakuta 90% kama sio 100 ni wakina baba za wapiga vyombo, waimbaji mnakuwa nao pale na akina baba, alafu unajikuta mwanadada ni peke yako. Hapo ugumu unakuwaje?
Hapo ugumu upo kwa sababu unakuwa umezungukwa na kikosi cha wanaume, lakini lazima ukaze. Tufanye kazi ili tuendelee.
Tufanye kazi ili tuendelee. Rosemary, umemsikia hapa alichozungumza mwenzako hapa. Yeye anasema kwamba changamoto ni nyingi. Vipi nawe kwa upande wako? Pasi na shaka kuna kundi ambalo unafanya nalo kazi. Kama nilivyomuuliza mwenzako, kina baba wanakuwa wengi kuliko nyinyi akina mama. Changamoto ikoje kwako?
Changamoto ni kawaida. Katika kila kitu kwenye maisha lazima unakutana na changamoto tofauti. Lakini ndo kama hivyo tunakabiliana nazo ili kufikia malengo.
Okay. Jambo gani ambalo huwezi kulisahau Rose, kwamba unasema hili katika safari yangu ya muziki siwezi kulisahau?
Jambo ambalo siwezi kulisahau, kuna siku moja nilikuwa naimba, halafu mtu mmoja nilikuwa naimba, alafu mtu mmoja akasema, huyu dada hajui kuimba. Kile kilinivunja moyo aisee. Nikatamani, yani nikahisi kukata tamaa, lakini nikasema no.
Yaani uko jukwani alafu tunakwambia huwezi kuimba.
Napaswa kusonga mbele. Sema huyu dada hajui kuimba. Nilijisikia vibaya.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu alinitia nguvu mpaka leo naendelea. Na naamini naweza na nitafika mbali.
Mwanamuziki gani unampenda wa kike kwako wewe?
Wapo wengi lakini nampenda dada moja anaitwa Christina Shusho.
Christina Shusho. Mwimbaji wa nyimbo za Injili huyo. Wimbo wake gani ambao unaweza kutumalizia hapa kutuimbia kidogo?
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi.
Okay. Rosie, wimbo wa kwanza ulituimbia wa Injili, wimbo wa pili umetuimbia wa Injili, na umetuambia wewe unaimba kwenye bendi. Mnaimba nyimbo za gospel kwenye bendi yenu ama inakuwaje? Hebu tuweke vizuri.
Hapana, tunaimba nyimbo zote za Lingala, Bakurutu, Rumba, zote tunaimba. Ndio.
Mimi nataka uniimbie wimbo wowote wa kizazi kipya hiki ambacho tunaishi nacho.
Ya laiti napenda pasi kifani, tofauti sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. I love you.
Tumepiga nukta hivyo kwake, sisi tunaondoka hivi na maliza na Angel na yeye kuashiria kwamba tunaondoka hapa katika mazungumzo yetu machache tuliyofanya hapa. Angel, na wewe tumalizie basi na wimbo wowote ambao unataka kutufungia hapa ili tuweze kuondoka.
Ni rahisi kinywa kujana lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana maana moyo unahangaika, ajabu sana moyo unaponyesha mashaka, japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu.
Yatosha. Bwana Mfalme, nimerejea hapa baada ya kupata kile ambacho usishtuke kusikia jina la Mfalme. Yes, mimi ni Mfalme Dimoso bwana, kutoka milima ya Uluguru kule mkoani Morogoro. Ndio maana nazungumza hapa, nilikuwa na matunda haya mawili ambayo yametupa burudani, lakini tumefahamu kuelekea siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 8.